Msako Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi. Yes, ni msako Parimatch Bingwa Season 3 ikiwa Dodoma, Idodomia, katikati ya taifa la Tanzania, na hapa ndio mamlaka ya serikali kuu iko hapa, lakini pia mamlaka ya msako wa Parimatch Bingwa Season 3 uko hapa, kwa sababu tulianza na day 1 episode ya kwanza, episode ya pili tukapiga break kidogo hivi, tutazame vile ambavyo kita happen, kwa sababu nyomi lake sola kitoto. Leo ni siku mpya tena kwenye episode ya tatu, nini kita happen? Chief Judge tayari yuko mjengoni, lakini bila kusahau Ndaro yupo na mwenyeji wetu Jimmy Jamal naye yuko kwenye mjengo. Kumbuka msako wa Parimatch Bingwa Season 3 umepewa nguvu na Parimatch, bila kusahau Switch Drink, Star Times, Quantum Infinity Group, wao ndo washirika wetu. So kama vipi, tuanze tutazame vile ambavyo leo kita happen. Usajili unaendelea, lakini humu ndani moto pia unaendelea. Msako Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
16 hadi sasa hivi.
Peter.
Naam,
Ah, uko poa?
niko poa, habari zenu?
Umeingia hapo unacheka smile kubwa. Umefurahi nini?
Nimefurahi kwanza kwa siku ya leo kuwepo sehemu kama hii, sehemu na mimi niwe bingwa.
Eh. Hivi wewe kasoro yako ni nini?
Kasoro yangu sina kasoro.
Binadamu, kuna binadamu ambaye ana kasoro.
Labda sizifahamu, lakini kasoro sizifahamu kwa kusema kweli.
Kwa hiyo wewe uko sawa, wewe uko perfect.
I'm not perfect, lakini kasoro zangu sizifahamu.
Hauzifahamu? Hujawahi kukutana na mtu ukamzingua?
Hapana.
Haujawahi?
Hapana. Mimi mtu wa watu.
Hujawahi hata kwenye mahusiano hujawahi kumzingua?
Sema mahusiano ni changamoto, nimeachwa na mdada Msukuma ambaye hajasuka Yudo.
Kwa nini?
Ambaye?
Hajasuka inauma.
Yaani Msukuma afu hajasuka.
Nakuwa ameniacha.
Umeelewa hiyo?
Inauma.
We, kwa nini alikuacha?
Hivyo tu. Muda mwingine unajua sisi wanaume
Kwa sababu una mapungufu.
ya ni kweli ndio nimeshaanza kuzielewa.
Ehe.
Maana sisi wanaume muda mwingine ukiwa katika relationship na ushaona kabisa huyu mdada nimemuhendo ni wa kwangu.
Ehe.
Kuna ile notion kwamba huyu ni wa kwangu hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo nikawa ile attention kumpatia ikawa ni changamoto yani.
Kwa hiyo hebu subiri kwanza.
Yaani uli relax.
Nilirelax nikasema ni mali yangu. Kwa hiyo naweza nikafika hata nisiende kumsalimia. Mambo kama hayo yani.
Kwa hiyo wewe uliachwa kwa sababu gani? Uliachwa kwa sababu dada alipata mtu zaidi ya kwako au?
Yaani mimi na imani kwamba aliniacha kwa sababu nilikuwa sina attention. Unajua dada?
Aliachwa kwa sababu aliendekeza mazoea. Yaani alimzoea kupitiliza.
Kweli. Mimi nipo single.
Unajua mnavyokuaga?
Definitely kabisa.
Mazoea yakizidi.
Ulimpanda kichwani ongo.
Nimpanda kichwani. Nilimzoea vibaya. Naona huyu afurukuta. Alikuwa Msukuma kwanza, alikuwa chuo, amekuja ni Msukuma hajasuka. Nimekuja pale nilikuwa na boom. Nikawa nampatia nini, akasuka, akanunua nguo, nikasema amemweza. Kwa hiyo tukaenda kula nyama, lakini baadaye mazoea tunaenda kula
Mkamna
Kwenda msalato kula nyama nini?
nyama. Kula nyama, yani penzi la mwanzo pale yani
Hatari kabisa.
Kwa hiyo kipindi upo naye uko unaiona ndoa, unaona mnazaa mtoto vizuri, unakapeleka shule.
nimenoga. Ndoa kabisa kila kitu. Kabisa. Vina muda basi. Nyama. Havina muda.
Eti mkuu wako wa mkoa anaitwa nani?
Naam. Nani?
Mkuu wa mkoa.
Kwa kusema kweli Anthony Mavunde. Sio mbadilika ni
Huyo ni mbunge bwana.
mkuu wa mkoa. Najua ni mama lakini
Sasa mbona Anthony?
Mbona ulimuita Anton?
Sasa mbona Antoni amempa kesi hiyo?
nimechanganyikiwa.
Kwani Arusha? Arusha mkuu wa mkoa ni nani?
Nani Paul Makonda.
Au sio? Kabla ya Paul Makonda alikuwa nani?
Alikuwa yule jamaa tulikuwa naye kabisa kwenye graduation, anaitwa nani jamaa yule? Tulikuwa kwenye graduation kabisa ya form 4. Limenitoka.
Nimetoka. Rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa nani?
Anaitwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na huyo na historia naye kwa sababu kipindi mimi nakuwa nilijua hayati ni cheo cha kisiasa. Kwa hiyo tulipofika first year kwenye mambo ya usiara kuchagua uongozi, nimefika pale nimepewa nijitambulishe, nigombanie nafasi. Nikawa najitambulisha. Kwa majina naitwa hayati Peter Cloud Swai, nilipata kura moja ambayo nilijipigia mwenyewe.
Haya. Baada ya watu kushangilia, mimi nakuwa tofauti na nyie.
Hayati Peter Cloud Swai.
Mimi nakuwa tofauti na nyie. Sawa. Unamjua jamaa fulani anaitwa
Ehe, Chekesho cha nani?
Ni comedian yuko Dodoma.
Ya.
Ndio mwenye kichekesho, si ndio? Anaishi Dodoma.
Tupo naye klabu moja comedy.
Mimi sinawaambia ni mtu akipiga jokes yote hapa Bongo iwe Nigeria naijua. Sababu mimi ni comedian na nafuatilia sana hivyo vitu. Ni cha kwake, si ndio?
Ni cha kwake. Tupo naye klabu moja tunaandika ya bungeni.
Tena anapiga kwenye hayati ya Nyerere, si ndio?
Hata bungeni pale alipiga juzi.
Kwa siku yetu tulikuwa tuna show bungeni aliipiga. Ulikuwepo pale?
Ya.
Ulikuwepo na wewe? Nimejuaje?
Wewe si comedian mwenzangu?
Yes, kwa hiyo nimeshamharibia siku.
Okay. Kwa umekopi na kupesi.
Hamna, yani tupo naye klabu moja, kwa muda tukiandika jokes huwa tupo pamoja.
Shamtoa mchezoni.
Kwa hiyo ni sisi kama comedian.
Mna hisa nayo nyie wote, anaweza kaitumia mtu yoyote sasa hivi.
Yani sisi ni kama ni ya kwetu kusema ipo hivyo yani sisi. Maana kama nikienda Arusha watu hawanijui na chapa.
Wow, umenichotea mbali Peter.
Na
Umeanza yani kwanza nina historia naye. Kwa sababu
comedy ngumu, comedy ngumu.
Haki ya Mungu. Lakini I like it.
Thanks.
Umeingiza comedy. Sasa huo ndo comedian, sio yule alotoka. Huo sasa ndo comedian.
Ndio yeah, for real.
Yeah. Peter, unachukua yes yangu kizembe sana leo.
Naam.
Yaani hivi kumbe kuwa light skin nayo ni mchongo.
Eti unachukua yes yangu kirahisi sana.
Naam. Ni sio mimi, ni Mungu.
Au sio? It's a yes for me.
Thanks very much mdada mweupe mwenzangu.
Wa mara mwisho umepigwa S kama hivi.
Usiniite mdada mweupe ndo unaharibu. Mimi nina jina, jina langu nani?
Judge.
Kumbe jaji ni jina sio cheo tena. Yale hayati.
Hayati. Jina langu nani?
Judge.
Jina langu nani? Peter unaondoka na no. Jina langu nani?
Sasa yenyewe nimepitiwa, nimechanganyikiwa.
Jina langu mimi naitwa nani?
Pita kavurugwa jamani.
Dada mweupe. Mrembo.
Pita utapita hivi.
Hamna kweli, kusema kweli nakuonaga, lakini sasa ulivyoniuliza kwa ghafla. Yaani naona kama na jina linakuja lakini haliji. Yaani nakuja afu haliji yani.
Mimi naitwa nani Peter?
Dadangu kipenzi.
Masiara unaondoka.
Eti anaweka kipenzi hadi uone eti kama
Dadangu kipenzi, mrembo, Ndaro.
Huyo anaitwa nani? Huyo anaitwa nani?
Brother yangu mwenye uchebe.
Bwana, usio karibu. Be fresh.
Asante. Sasa mimi bibi yangu aliniambiaje? Anampendaga Ndaro, akasema hivi kama utakuwepo na Ndaro kweli niamini, chukua ka video na selfie kwa heshima yenu naomba.
Kabla ya halijaisha endelea mengine kwanza.
Yaani tujamalizana ushatuhamisha mada.
Samanini.
Kwa mimi jina langu ulijui.
Kusema kweli mimi nakufuatilia lakini sasa jina ndo Instagram TV3 jana umepostia.
Umeniona wapi mimi? Ehe.
Ndio namfuatilia, ulikutana naye, ulimkutana naye tu Insta. Hivyo wenyewe bana kufuatilia.
Tukutana na
Unanifuatilia wapi?
Instagram TV3.
Akaunti yangu inaitwaje?
Unaona TV3 tu pale. TV3.
Ndaro. Chukua mtu wako. Anaharibu. Unaelekea huko kuharibu.
Chukua hiyo video mwana.
Jamani ambao mlisema sitafika mbali, huyu ni Ndaro.
Jeshi kikofia hapo.
Huyu hapa. Kwa hiyo nikiposti mlike. So mlisema sitafika mbali, huyu hapa.
Jamani ushafika mbali.
Nipo na dada yangu mweupe hapa. Huyu hapa mzuri. Wanaume hatutunzi hela. Hapa tutunze hela, hatutunzi. Kaka yetu hapa. Imeisha hiyo. Asanteni sana.
Haya poa. Hutaki kujua tumekupa yes.
Hutaki kujua jina langu.
Naam?
Kwa jina langu hutaki kujua.
Utojali.
Na namba tena.
Nenda bwana.
Aye connection.
Nenda, nenda, nenda.
Asanteni sana.
Unakoelekea unavuruga.
Mbona ndani shangwe shangwe, umefanya nini?
Basi nimefanya kitu kikubwa ambacho mimi mwenyewe sikutegemea.
Kitu gani?
Nimefika pale kwanza nikaulizwa maswali, lakini kwa maana mimi ni comedian, nikaingiza maswali yangu ya comedy, nikaona watu wamefurahi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Umewachekesha chekeshaje? Hebu nichekeshe na mimi kama kweli.
Mimi niliwachekesha nikamwambia hivi kuna tofauti mkubwa kati ya wazungu na wabongo. Unajua ukiwa na mzungu unatembea naye na mara ghafla yule mzungu juu ya mti akamwona nyani. The way yule mzungu atareact na mbongo ni vitu viwili tofauti. Mzungu akimuona nyani juu ya mti, the way utasikia Peter come, you see that is very very beautiful monkey. I like it. Yes, mzungu amemaliza. Lakini ukikutana na mbongo mwenzako mnatembea, mara ghafla yule mbongo akamuona nyani juu ya mti, utasikia Peter, njoo muone mjomba wako yule pale. Naona wakafurahi.
Wamekwambiaje sasa?
Waambia yes, kwa cha msingi nasubiri kudra za Mwenyezi Mungu.
Lakini wewe upande wako?
Nimeona nimefanya vizuri.
Okay. Chief Judge alivyokupokea pokea ilikuwaje?
Nimemshukuru sana maana kwanza ni mdada mweupe ambaye ni mojawapo ya ndoto zangu kukutana na mdada mweupe kama yule amenioji. Kwa kwanza kwenye ukoo wangu ni kama nimesafisha nyota.
Umetimiza ndoto.
Maana mimi mdada ambaye napenda kumuoa ni mdada mweupe. Kwa hiyo na pale nimeongea mdada mweupe naona ile ni blessing nitapata mdada mweupe.
Asante. Sawa, ni mshikaji wetu ambaye pia yeye kapita kwa majaji hapo ndani, lakini shangwe lilikuwa kubwa kweli kweli, na nakwambia nasubiri kudra tu za Mwenyezi Mungu. Msako Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Fadhili.
Naam.
Zima.
Niko poa kabisa.
Wewe ni chawa?
Mimi ni chawa.
Chawa nani?
Chawa yoyote.
Wa yoyote.
Sio kweli.
Kweli.
Chawa akiwa na msimamo baba.
Chawa si anatakiwa anajua kusifia sana.
Lazima awe na bosi wake mmoja.
Huwezi kukaa mtu bosi wako.
Hebu nijaze mwanangu.
Ana kibunda. Jaza uokote.
Na Ndalo ana hela. Ndalo ukimjaza upate chochote.
Hii. Watu wanaokota kwa Ndalo kila siku.
Ndalo ana hela.
Ndalo ana hela.
Hizo hapo.
Hizo za washiriki.
Kwa hiyo mshiriki ukija hapo unapewa hela au?
Nijaze uje uokote hapa.
Hiyo
Kwanza wakushikasha kudharau. Kashasema una hela. Chana naye.
Umeshindwa?
Hiyo nimeshindwa.
Umeshindwa? Hamna chawa hapo ndugu yangu, kumbe hujui unachokifanya.
Kumjaza huyu.
Hujui unachokifanya ndugu yangu basi.
Basi kwa chawa Jimmy.
Hapa nimeshawa mwanasiasa. Wanasiasa hela yao inatoka kirahisi sana.
Hujawahi eleweki.
Akono na hela zetu si ngumu.
Hela zenu ngumu sana. Huo mtego mimi sinaujua.
Mtego tena.
Wafadhili kibunda muonesha mezani.
Ameshindwa kunisifia.
Shindwa kumsifia.
Kweli?
Ningemsifia jana Lendbo angeniambia. Jana nimemsifia sana ila ndio hivyo hela.
Yaani unaanza kutangaza kwa watu kama uliniona Rainbow tena. Mimi nishawaambia nililala.
Mwanangu kumbe jana ulitoka.
Jana nimemsifia sana juu ya meza nipo pale.
Kwa mfano unaweza ukawa chawa kiongozi gani?
Nani kwa kiongozi? Labda Mwana FA.
Wa Mwana FA. Hebu msifie Mwana FA hapa sasa hivi.
Ni kuacha sio kumsifia. Ni kufanya vile vitu ambavyo anataka basi tu.
Kama nini?
Akiniagiza tu bana leo nenda kaniombee kula naenda.
Hamna. Chawa ni mtu ambaye yani anakinga kifua kwa lolote kuhusu.
Lolote.
Yaani in case yani wewe akikwambia bana nasi nimechafuka, upo kwenye uchafu. Bana mimi ni msafi, upo kwenye yani kila kitu.
Wewe mwana chawa basi hujui.
Nani mimi? Najua. Chawa ni kwamba watu wengi tumetafuta kigezo cha kujitafutia.
Chawa gani unamkubali?
Nikiwataja wale mastaa wale nao wana sifa mno.
Kijitoa wewe.
Ndio uchawa wenyewe sasa. Ndio uchawa wenyewe sasa.
Yaani chawa sifa hivyo.
Yaani Basi naomba niliongelee. Mimi ni chawa ambaye nataka nianze kujifunza.
Yaani unaanza kujifunza kuwa chawa.
Baada ya kukosa connection kila sehemu naomba tunaamua kuwa machawa.
Na Ndaro amekupa ofa hapa umegoma kuwa chawa.
Unisifie nikupe hela ukakataa.
Ndaro nimemsifia jana.
Tumeongelea leo.
Leo
Sasa lazima uwe na uvumilivu.
Nimemsifia jana hajatoa maokoto.
Leo.
Sasa jana alikuwa haja kusoma kama we chawa. Sasa leo kashaelewa we chawa.
Basi baadaye tutakutana, sinajua yupo bado.
Hataki hela huyu. Huyu hataki hela.
Haki ya Mungu. Sasa ukiacha wewe unalima nini?
Mahindi, karanga.
Kwa nini unafikiria?
Sio ndo kilimo kilichopo Dodoma.
Ndio unacholima. Unaeka ngapi?
Eka za wazazi sio zangu. Yaani mimi bado sija. Nalima mashamba ya wazazi yani.
Kwa kinachopatikana unagawana na wazazi.
Kinachopatikana mimi ndo na share. Mzazi unajua hawezi kukuua hata ukiuza TV ya kuui. Kwa ukiona hauna hela unauza friji.
Hivi kama Umelima fresh mazao na star alafu anapita jamaa na mbuzi wake anakula shambani kwako, unamfanya nini wewe?
Na mimi nakula mbuzi yake. Tuna share yani tunagawana hasara.
Una shilingi ngapi hapo?
Mimi naona nilikuwa na hela nishatumia nauli. Hela ishakata na vitambulisho tu, vitambulisho vingi. Sema tapeli ndo tunaishi kwa vitambulisho.
Wewe ni tapeli kumbe?
Amna, najifunza. Yaani imagine Umesoma.
unajifunza vitu vyote.
Alafu ndio ile unakuja mtaani, mtaa ueleweki. Watu waliokuta mtaani wanakuambia tunaishi hivi. Kwa hiyo yote ukikutana na issue nini, unaishi kama dalali, kama tapeli, ueleweki.
Wewe umesha form ngapi?
Nimeishia chuo.
Chuo mwaka ngapi?
Mwaka wa 3.
Chuo gani unasoma?
UDOM.
Umeishia umemaliza?
Nimemaliza. Sasa yaani swali liloulizwa ilikuwa ni umeishia, lakini nimemaliza mwaka wa 3.
Ah, uko unasomea na nini na gani?
Philosophy and political science.
Ah, okay.
Ah.
Kwa unajua vizuri kufafanua vitu.
Ah, najua basi.
Ah, okay.
Ah.
Sema
Una mpango gani na hiyo degree ulionayo?
Degree niliyopata ni ngumu. Yaani ni sawa na hayo maswali tunaulizwaga na wazazi. Unatamani kuwa nani afu umesoma falsafa? Yaani unaanza kuwaza, oh, wana falsafa wengi walikufa maskini. Unaanza kuwaza na mimi niwe maskini au niweje? Yaani ndio hivyo.
Lakini mbona Mwana FA ana hela?
Na Mwana FA? Mwana FA?
Mwana falsafa yule.
Ile falsafa akaitengeneza baada ya sanaa.
Sisi ndo katengeneza, lakini si ndo huyo.
Ah, tuwataje wana falsafa wengine. Uone maisha yao wanayoyapitia.
Kama yupo unayemjua ambaye maskini?
Eh?
Amekufa maskini.
Ah, sawa kina Karl Marx akina nani wamekufa maskini tu. Wamekufa wa ovyo kabisa.
Haki ya Mungu.
Okay.
Ah, niwaachie vijana. Jaji. Jajini Fadhili. Watakachokisema wao ndo mimi hicho hicho.
Ah, basi mimi nimkubali mwanangu.
Jimmy.
Fadhili bwana, kuna vitu vingi ambavyo tunavizingatia.
Naam.
Vichache unavyo, kuna vingine havijatosheleza.
Muona mwanao
Umeelewa? Kwa hiyo mimi anajaribu kumuelezea hivi unajua kuna vitu tunapomuelezea mtu bwana, kuna A B C D iko sawa, C D E F G iko sawa.
zunguka roundabout sijui ni Arusha. Roundabout sijui ya wapi. Bwana wewe, is it no or
Kwa hiyo
Yaani wewe ongea mtu.
yes?
no for me.
It's no. Sawa. Fadhili, mimi hapana pia.
Naam.
Next time mwanangu.
Asante sana.
Haina neno.
Tuzidi kupambana lakini.
Sio kama wana falsafa waliokufa maskini.
Eti jina lako nani?
Nusrat.
Nusrat. Nusrat Hemedi Shehiza.
Ndio. Ndio.
Dada, unamfahamu mdada mmoja wa hapa Dodoma anaitwa Noela?
Yeah.
Hapa?
Dodoma anaitwa Noela.
Ndio namfahamu.
Unamfahamu?
Ila ni Noela yupi?
Mbona ulize hata Noela nani? Ama Noela ni mmoja tu.
Ni ndugu yako?
Nina rafiki anaitwa Noela. Sasa sijajua Noela gani ambaye wewe unamzungumzia.
Huwa
Yukoje huyo Noela?
Ni mwembamba, mweupe, ana kashape shape fulani.
Hayupo kwenye media.
Hapana, huyo
Sio no.
sometimes anauzaga vinguo online.
huyo hapana.
Anauzaga nguo online. Ana shape hivi?
Ni mwembamba, inaendana na mwili wake.
Ndaro.
Yeah. Nakubali. Wewe ni makeup artist?
Yes.
Unapenda kufanya makeup sana?
Sana.
Okay, na hiyo upendai kujifanyia makeup?
Napenda, inategemea na mandhari.
Ah, okay.
Mandhari haijaruhusu makeup.
Ndio.
Haijaruhusu. Kwa nini?
Kwa sababu kila makeup ina mandhari yake. Kwa mfano, mandhari ya interview, huwezi jua unakutana na watu wa namna gani na makeup gani unatakiwa ufanye kutokana na interview ambayo unaenda kufanya. Kwa hiyo kama hapa ningefanya let's say makeup ambayo inamhitaji mtu wa harusi, labda nyie wenyewe mngekuwa surprised, he, huyu amejua anakuja kufanya nini?
Lakini kuna simple makeup dadangu.
Yes. Hapa nilipo unaweza ukiwa una macho ya haraka haraka unaweza kuona kama nimefanya, lakini pia unaweza kuona kama sijafanya.
Haujafanya au umefanya?
Nimefanya.
Umefanya. Mbona macho chini meusi?
Ni wanja.
Wanja umeshuka.
Okay.
Okay.
Eti
Hebu samahani.
hiyo box ni nini kwani?
Nini?
Apochi ndo kama kubandikia mbele.
Ah.
Ah, umewekea namba hivi.
Yes.
Ah, okay. Rudi pale.
Wewe unajichubua?
Hapana.
Haujichubui? Ukikutana na mtu mwenye kujichubua unaweza kumshauri nini?
Nikikutana na mtu anayejichubua naweza kumshauri kwanza ajiamini the way alivyo, then aache, ajikite zaidi na masuala mengine.
Kwani kujichubua ni vibaya?
Sio vibaya sana, ila nadhani kuna madhara baadaye.
Madhara kama?
Kwa Sababu unapojichubua it means unatoka ambako hupataki unaelekea unapopataka, na the way Mungu amekuumba ndio hivyo unavyostahili kuwa. Kwa hiyo hiyo rangi ambayo unaitaka wewe ni tofauti na ambayo wewe umebarikiwa. Kwa hiyo unaweza ukasababisha matatizo katika ngozi yako. Unapotumia kemikali, yani mpaka ngozi inafikia hatua ya kubadilika, it means kuna vitu vimeongezeka katikati hapo. Kwa hiyo vinaweza vikawa changamoto katika afya ya ngozi yako.
Wewe umesoma?
Ndiyo.
Ulishia
Chuo kikuu.
level gani?
Degree.
Ulisomea nini?
Nasomea shahada ya Kiswahili.
Okay.
Shahada ya Kiswahili. Kwa Kiswahili kinapanda vizuri.
Ndiyo.
Kwa nini ulichagua Kiswahili?
Kwa sababu nakipenda na ndio lugha ninayoiweza.
Ushawahi kufumaniwa?
Hapana.
Ushawahi kugonganisha magari?
Hapana.
Kweli?
Ushawahi kufumania?
Hapana.
Kwani wewe maisha yako smooth?
Sio sana. Lakini hazijawahi kutokea hizo harakati.
Ushawahi kuwa kwenye mahusiano sehemu mbili tofauti kwa mara moja?
Ndiyo.
Na haijawahi kusanukiwa. Wewe ni professional?
Sio sana.
Hata sasa hivi uko kwenye mahusiano hayo usikuti. Eti? Sasa hivi pia upo kwenye mahusiano?
Hapana, sasa hivi hapana.
Sasa hivi una mtu mmoja au wangapi?
Mmoja.
Yule mwamba analipa kodi ile vile.
Hamna kodi, naishi hostel.
Sasa kwani hostel unakaa?
Hostel uko ndo kwenyewe.
Hostel wanalipa wazazi.
Unajua dada wa hostel.
Acha.
Ana kitu sana.
Kipi kimekuvutia Ndaro?
Nisiwe muongo, niwe muwazi. Kwanza ni mzuri. Wewe dada ni mzuri sana.
Asante.
Ya, wewe ni mzuri sana. Ni mweupe. Sema kuna changamoto moja huwa wanaume tunaambiana. Hebu unatakiwa uwe makini sana kutofautisha kati ya uzuri na weupe.
Kabisa.
Yeah, ila wewe ni mzuri na ni mweupe. Inshallah una mental uko vizuri. Kwa upande wangu nakupa yes.
Asante.
Hiyo pochi na nini ndani?
Ina pesa na pods na simu.
Ngapi?
130,000.
Kuhusiana na hiyo pochi. Mara mwisho umebeba kinga kwenye hilo pochi ni kwenye pochi yako?
Sijawahi kubeba.
Sio mtumiaji?
Ndio.
Acha.
Kwa nini?
Jikinge na nini?
Hazina ladha.
Ah, Ndaro.
Sema uzuri. Uzuri so hivi wewe ni mtu wa kucheat sana?
Hapana.
Hasa kama unaaminiana mtu wako mnatumia kinga kweli?
Aliwahi kuwa kwenye mahusiano mawili?
Mawili.
Si walikuwa ni anawaamini wote?
Okay.
Yaani issue ni imani. Mfano kama mimi naweza nikawa na watu sita afu nawaamini wote.
Wote.
Kwa hiyo in case kama watu sita labda kuna mmoja simwamini ndio itakuwa hivyo. Ila kama wote nawaamini kizazi.
Nusrat.
Abe.
Basi wewe pita. Tuone kwenye mjengo pale itakuwaje.
Haya, asante.
Mimi nimekupa yes, madam amekupa yes. Jimmy.
Yes.
Asanteni.
Haya.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Inakuwaje?
Safi kabisa.
Kwema kabisa.
Niko vizuri.
Begi lina dawa lina nini hilo?
Hili begi halina dawa.
Lina nini?
Lina vitu vizuri.
Kama?
Si nimejiandaa kisafari mimi niondoke zangu.
Uondoke.
Kuondoka huko. Sasa ukiniuliza kwamba hili begi mimi hapa ndio niko full. Mimi ndo mgogo mwenyewe, nimekuja kuhakikisha mji wangu na mji wangu ndio unanisubiria.
Wewe umevaa Kimasai.
Mimi ni mgogo.
Wewe ni mgogo?
Halisia tu kabisa.
Hiyo mdomoni ni nini?
Huu ni mswaki.
Ambao unapiga muda wote?
Muda wote.
Kwa nini?
Kwa sababu ya ulinzi wa meno. Lakini hii ni kwa sababu yetu moja. Kabla ya mswaki haujaja sasa. Mswaki mzungu aliugundua kwenye hili. Hili ndio lilileta maneno kujulikana hii harufu itoke kwa sababu ya hii. Huu ni mti wetu ambao toka. Mzee Mazengo aliutumia, ni mti huu.
Okay, unaitwaje?
Mimi naitwa Chesco.
Mti unaitwaje huo mti?
Huu mti unaitwa msesedia.
Mseseja?
Msesedia. Yes.
Chesco.
Au msesedi eh.
Wewe ni mwandishi wa nini?
Mimi naandika vitu vingi kidogo. Kwa mujibu wa kuandika, naandika story kidogo, naandika mziki kidogo. Yeah. Vitu kama hivyo.
Story.
Yes.
Story zako umeshawahi kuandika kitabu labda?
Sijafika level ya kitabu, lakini huwa naandika story ambazo wanaweza kuzitumia wale wanaofanya masuala ya uigizaji. Yeah.
Kitu gani kinakufanya ujiamini sana?
Kinachonifanya nijiamini kwa sababu hakuna kama mimi. Hata nikifa sasa hivi, ukimtafuta mtu kama mimi hata kuwepo. Yaani hatatokea hata huyu tafuta, kwa sababu hata wewe hapo ukiondoka na mambo imeisha, na ndio maana mtu akifa watu wanalia.
Tofauti wako ni nini na wengine?
Tofauti yangu mimi ni mgogo halisia na nakubali nilivyo. Yaani mimi ndo mimi, kwa sababu hakuna mtu mwingine kama mimi. Au kuna mwingine brother, wewe niambie kuna mtu kama mimi tena mwingine? Nikijiondoa mimi hapa nilipo.
Kila mtu kama alivyo, yaani kama wewe
Basi na mimi ndo napojipendea hapa hapa nilipo. Hapa nilipo mimi ndo napojipenda mimi.
Mavazi yako ndo unavovaga hivyo?
Hivi huwa navaa kwa sababu ya kuenzi watu wangu wa nyumbani kwangu. Ndio maana leo nimekuja na shughuli ya nyumbani kwangu. Yeah.
Wagogo.
Wagogo.
Ndo wanavovaa hivyo.
Yes. Lakini huwa wana design ya sampuli tatu. Hii mimi nimekuvalia kwa sababu moja. Kijana anayekuwa kaoa kwa nyumbani kwangu akiwa ameoa, siku ambayo tunakuwa tumemtoa na mwanamwali, ndio tunakuvisha vitu kama hivi. Kwamba unafungwa kitenge.
Wewe umeoa? Mtoto mmoja ana umri gani? Ana miaka 9. Mkwaruzano mkubwa kati yako wewe na mke wako huwaga ni?
Hivi kwanza nikishazungumzia swala la wake, yani ukishasema wake. Wake unajua tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni na mifuko mingi. Yaani huu wa mke mkubwa, huu wa mke mdogo, huu wa mke mwingine na huu mwingine na zingine nimeficha ndani. Ndio nakuwa na wake. Lakini kuzungumzia wake afu huku bado hujaweka sawa na huku huna na huku huna, hauwezi. Kwa sababu wake wote wanataka mambo mazuri. Au uongo brother? Wake wote
kama nauliza kwa experience.
Wake wote wanataka gharama. Sasa kama wewe huna eti utasema huna hicho kitendea mke. Sasa mke wa nini? Si unakuwa na mmoja tu huyo ndo anakusudia. Huyo ukienda ukirudi unaishi huyo huyo tu. Maisha yanaendelea. Shida uongo sasa hivi si umetalada nini? Yaani kwamba ukimwambia mtu ukweli hata tunataka uongo sana. Yaani umdanganye mtu, unajua mimi mwenzio nyumbani kwetu, najua ama vitu. Lakini wengine tukija tukasema bwana kwetu sisi tuna mabohola. Nyumbani pale kuna mfenesi tu mwenzio.
Kwa hiyo tuseme sasa hivi umeoa, ukipata mwanamke ambaye amekuelewa, wewe unakuwa unamjibu nini?
Kwanza samahani. Samahani. Kamera. So shangaa mke wangu akaona hili tukio. Hebu naomba kidogo, mambo mengine si official. Kamera zimwe ndo najibu sasa kiurahisi wife ajue kabisa mambo yanavyokuwa.
Sawa, mimi lazima.
Hey. Hey, zimeni kamera jamani. Kwa kweli akanielewa. Unajua kwanza kuna vitu vichache. Mwanadamu wa kiume hajaumbiwa kukataa. Yaani mimi hapo timu binti kama mfano wewe
Hebu sikia. Umesema wewe una mke, si ndio?
Na mke ndio.
Na ikitokea mtu mwingine unamtongoze huwezi kaelewa kabisa.
Huwezi kukataa.
Anitongoze yeye, sio mimi tena nimfuate. Sasa nikimfuata unakuwa ukorofi. Huo ukorofi, ila wewe sasa ndio kwa mfano
Kama huyo hapo. Unamjua huyo?
Hapana, mimi
Una uhakika umjui?
Hapana.
Hujai kumuona?
Hapana. Wewe ushakuniona mama? Hebu niangalie vizuri. Ushakuniona?
Mtongoze.
Nimtongoze?
Ni mtongoze? Mzima kamera ndugu zangu, sio matatizo nyumbani ukirudi tena mambo ya usiku mkubwa mjue.
Wewe tongoza.
Yey, usiku mkubwa mara yametokea matokeo tena ukifika nyumbani mara namna hii, dharau.
Mtongoze.
Dharau.
Mtongoze.
Eh?
Mbona sana zimekuwa
Blaza sasa shida ile kamera, oh ni wanaweza akaona mama la mama kule
Hamna.
Aoni.
dharau.
Aoni, mtongoze.
Vipi? Uko poa. Poa serious, sisi ndo wanaume unajua. Eh? Tabasamu bwana, usinune hivyo, maisha ndo haya haya. Yaani yawe magumu, yawe mepesi, maisha ndo haya haya haya. Unanielewa mama? Vipi lakini uko poa? Mzima? Eh?
Kuna salamu mwanzo, kati
Uko poa?
Ndio.
na mwisho ni
Mbona umeniambia njoo basi sogea kidogo.
Anko unasalimia sana.
Sasa mbona macho mazuri wewe kwanza? Alafu umecheka. Ni shida yako ndio umecheka, umecheka. Da, umetabasamu vizuri sana mtu wako. Unajua. Nani? Jina lako kwanza nikujue, maana ananiambia mimi nikujue, mimi sikujui. Nikujue kwanza jina lako.
Aisha.
Aisha. Sijawahi kuonaga Aisha mbovu. Yaani sijawahi kukutanaga naye. Sijawahi kuonana na Aisha mbovu. Wewe ni chuma.
Shida.
Wewe, wewe mzuri kinoma. Mungu anajua. Mungu anajua. Mungu kama umetumbia watu wa design hii, basi tu ni majaribu haya. Hata Adamu mwenyewe aliuza dunia. Adamu mwenyewe aliacha dunia ikaenda zake sha, na watu wake wakaanza kufa sha, hivyo hivyo kwa sababu ya mtu kama wewe. Mama hongera.
Asante.
Unajua serious yake ya Mungu tena. Mimi hapa kama inatokea nikana mtu kama wewe. Mtu kama wewe hapa faida kwangu. Kwanza nimekupenda kitu hichi.
Kimoja.
Una sura nzuri.
Ndio.
Lakini kama ndio inatokea mtu unakuwa uko nyumbani kwa mtu, hata kama utabishiwa hodi. Yaani tu cha kusema tu hodi, hodi jamaa zangu sasa. Hodi, hello. Alafu ukafanya karibu. Shemeji zako, ndugu zangu wanajua kabisa mwamba yuko salama. Alafu kuna kitu kimoja natamani nimpate mtu ambaye anaweza akanisaidia baadhi ya vitu.
Hebu mtongoze.
Sio, nielewa vizuri. Yaani kuna baadhi ya vitu ni lazima watu tusaidiane. Na ndio maana Mungu akaumba jamii ya watu wawili.
Unanitongoza, unanielezea jinsi utakavyoishi.
Naweza kusema kwamba nakuhitaji sana. Yaani mimi kwa hapa nilipo naweza nikasema nakupenda.
Unaweza kusema.
Naweza kusema.
Na nasema sasa mwelekeo wa kukupenda upo sasa. Hivi ushakutana na mtu kama mimi duniani?
Ndio kwanza leo.
Ndio kwanza leo. Sawa. Nitamani iwe hivyo kwa sababu kuna safari ndefu ya kuishi. Lakini kama nitakuwa na wewe basi na mimi nitakuwa ni mtu ambaye nitakuwa na thamani kwa sababu kumiliki piskali.
Wewe bwana, wewe Chesco wewe bwana.
Amna mtongozaji.
Unachekesha bwana, mtongozi. Una story ndefu. Eh?
Ndio kuna direct.
Wewe unaigiza wewe?
Ndio.
Ndio unavyoigizaga hivyo?
Mna sasa unajua tena mchezo wa moyo huu jamani, ndugu zangu, mchezo wa moyo ule.
Direct umpate mtoto.
Mchezo wa nafsi.
Chesco.
Ila mimi kama mimi yani nisiwe mwongo. Mimi kama mimi. Hiyo platform yangu. Sasa mambo mengine si mnajua ndugu zangu, nishawaambia online kamera jamani, dharau, mama watoto kule dharau jamani. Usiku mkubwa. Kwa hiyo kidogo
Mrefu.
Chesco.
tunasitiriana, eh?
Mimi hapana bwana.
Hujanipenda kabisa kwenye kutongoza.
Sijakupenda kwenye chochote.
Safi.
Nimependa tu ulivyovaa. Umevaa tofauti. Lakini hapana.
Next time mwanangu.
Safi.
Next time mzee wangu.
Safi. Mungu abariki sote.
Sawa.
Amina.
Kwa sababu bado tuna maisha mengine ya kuishi, si ndio?
Kabisa.
Kabisa.
Sasa tunajua tena nani, lakini mimi kisha nisababisha mimi iwe hivyo.
Salimia mama watoto.
Kamera oh ni bwana kawasha. Sasa wewe mfikiri wewe uende ni ulale liko hivyo na masiara. Yaani wewe utalala una maumivu.
We Masai Mgogo?
Mimi Mgogo.
Wewe umevaa Kimasai?
Wazee wetu na watu wetu wa jamii ya Kitanzania, kwanza uweze kujua Masai anakaa Tanzania, Mgogo anakaa Tanzania. Ehe. Kwa Kwa sababu Masai anakaa Tanzania na Mgogo ni anakaa Tanzania, hii tuseme ni vazi la Kitanzania.
Ndani uko vipi kwanza? Achana vazi, ndani vipi? Wamesemaje?
Fresh. Ina maana mazingira ambayo yapo wameniambia tutaonana next. Kwa hiyo sijajua next sasa tutaonana wapi, mimi sijajua. So Kwa sababu namba za simu zipo, kwa hiyo tutajua kama yanaendelea, yataendelea, kama ndo tunaishia hapa.
Uelewi kitu.
Jawa bless, kwa sababu bado tunaendelea kuishi bro.
Changamoto gani ambayo umekutana nayo hapo ndani?
Changamoto bwana, kumtongoza mtu ambaye kwanza ndo napewa tu saa hiyo hiyo blaza, afu muda huo huo
Shemeji ulipangana naye kama ndo kumtongoza mke wako?
Sio kwenda kumtongoza. Yeye kinachokuja kutokea nyumbani kwangu yuko shemeji yako. Sasa shemeji yako akiona ile pale design dharau. Wewe sasa hivi hapa naweza nikatongoza. Nikienda nyumbani mimi mke wangu ndo nayemjua blaza.
Lakini umetongoza ndani.
Niwaambie wazime kamera. Niwaambie kwamba zimeni kamera kidogo ndugu zangu niimbe kwa sababu usiku dharau.
Chief Jaji kasemaje?
Chief Jaji yeye chief kasema kwamba tutaonana.
Ila uelewi unaonania wapi?
Hapa namsubiri kama watapiga simu au itakuwaje shega.
Haina noma mwanangu. Sawa, huyu ni mshikaji wetu naye kapita ndani hapo, kafanya mambo yake, lakini kubwa ambalo amepewa challenge moja tu ya kufanya nini?
Kutongoza.
Kutongoza.
Sawa.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.